Tazama hii video aweze kupata funzo kwa kupitia hiyo story, ni namna gani mtu alitapeliwa, ni mbinu gani matapeli walizitumia.
Bwana, issue kubwa ambayo nishaipitia kwenye utapeli wa mapenzi, hii issue bwana, kidogo wanasema bwana, matapeli wana akili kubwa sana. Kusema kweli, wanatumia mbinu ambazo ni tofauti tofauti ili kuwalaghai watu, kuweza kushawishi kuchukua pesa zao au vitu fulani fulani hivi. Umeona, mimi bwana nilipitia utapeli fulani ambao masuala ya mitandao ya kijamii, mfano mzuri Facebook. Unakutana na mtu maybe ni mzungu, si ndio? Mzungu mwanadada. End the day anakuDM pale, mwisho wa siku nini mnaongea naye story nyingi, end the day anakuambia chukua namba zangu tuwasiliane. End the day anakuambia nataka nikutumie parcels, baadhi ya parcels ambazo zinaweza kutoka huko Ulaya kuja huko Tanzania. Unaambia it's okay, whatever, kama unataka kunitumia parcel kama gift it's okay. End the day bwana, ndo hivyo ikatokea hivyo, wakanitumia parcels and then WhatsApp pia ikatokea hadi video calls, anakupigia mnamuona kabisa mzungu kweli na ni dem. Sasa mwisho wa siku ile parcel inafika sasa, anakutumia parcel kwamba nimekutumia gift, nimekukatia tiketi, kila kitu wenyewe anaandaa. Yaani ukweli ni kwamba wanakuandalia kila kitu mpaka wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba da, jamaa wanatumia akili kubwa sana. Wanakukatia hadi passport ya vile ya hizo parcel, mizigo ambayo itakiwa kufikia wewe. Umeona? Sasa wanakuambia mzigo tayari ushatumwa, uko airport. But kwa sasa hivi unaenda kushuka Kenya. Ukishafika Kenya unatakiwa utume nauli ambazo zitafanya mzigo wako ufike Tanzania, ambako maybe kama ni Dar es Salaam au Dodoma, mkoa ambao upo ya Tanzanians ambazo zinaweza kupita pale zikafika wachukua mzigo wako. Sasa kusema kweli, ilikuwa hivyo kwa upande wangu mimi. Yule mzungu anitumia parcels ikiwemo iPhone, MacBook pamoja na dola fulani fulani hivi, dola nyingi nyingi. Sasa ikatokea mzigo umefika Kenya bwana. Wakaniambiaje? Bwana, ukishafika Kenya watakupigia watu, watakwambia mzigo wako umefika. Kwa hiyo inabidi utume pesa mzigo wako usafirishwe kutoka Kenya kuja Tanzania. Mtiti unakuwa hapo sasa. Umeona? Sasa wakanambia ili mzigo wako usafirishwe kutoka Kenya to Tanzania, maana inabidi utume kiasi cha shilingi 40,000 za Tanzania. Umeona? Watumie kwenye namba zao. Sasa kitu ambacho kimekuja kunistua ni kwamba kwa nini mzigo utoke direct Marekani kuja kushukia Kenya? Kwani hamna hizo ndege hazifiki Tanzania? Nikajiuliza maswali mengi sana, lakini final nikajua kwamba jamani matapeli, na nilisanuka. Kwa sababu pia kingine kilichonisaidia kwamba sikuwa na pesa, na mimi ningekuwa na pesa ningetapeliwa.